DW Habari za Afrika.
Nairobi. Vyombo vya habari nchini Kenya vimeripoti kwamba watu 7 wamepelekwa hospitalini katika mji wa Homa Bay magharibi mwa nchi hiyo kufuatia maandamano ya kitaifa ya kuipinga serikali. Licha ya kuahidi kuondoa mswada wa fedha unaozozaniwa nchini humo, waandamanaji wameendelea kuandamana kuipinga serikali ya Rais William Ruto hii leo. Hali iliripotiwa kuwa ya wasiwasi katika mji mkuu Nairobi, ambako waandamanaji walitangaza kuelekea ikulu yaliko pia makazi rasmi ya rais. Kundi la kwanza la waandamanaji lilikusanyika mchana wa leo katikati mwa jiji la Nairobi, ambako maduka mengi yalikuwa yamefungwa. Picha za televisheni zilionyesha polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji huku kukiripotiwa milio ya risasi. Cairo. Wataalamu wa kimataifa wameielezea hali nchini Sudan kuwa mbaya sana, huku wakionya kwenye ripoti yao kwamba watu 755,000 watakumbwa na njaa miezi michache ijayo kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo. Ripoti hiyo imechapishwa na muungano wa Integrated Food Security Phase Classification IPC unaojumuisha mashirika kadha ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya misaada na mengineyo. Ripoti hiyo imesema watu milioni 8.5 wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula baada ya miezi kadha ya mzozo nchini Sudan. Muungano huo wa IPC uliundwa mwaka 2004 wakati Somalia ilipokuwa imekumbwa na njaa. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Kongo Denis Sassou Nguesso aliyoko ziarani mjini Moscow. Kwenye mkutano wao, Rais Putin alimtunuku Rais Sassou Nguesso tuzo ya heshima kutokana na mchango wake katika kuendeleza na kuimarisha uhusiano kati ya shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Kongo. Putin amesema mkutano huo unafanyika wakati mataifa hayo yakiadhimisha kumbukumbu ya miaka 60 tangu kuanzishwa uhusiano wa kidiplomasia baina yao, huku akimsifu Sassou Nguesso kwa mchango wake mkubwa katika kuhakikisha ushirikiano huo unasonga mbele. Harare. Polisi nchini Zimbabwe wamewapiga wafuasi wa upinzani na kuwakamata baadhi yao nje ya mahakama iliyoko mji mkuu Harare hii leo baada ya wanachama wa chama cha Citizens Coalition for Change waliokamatwa wiki mbili zilizopita kunyimwa dhamana. Mahakama hiyo ya Harare iliwanyima dhamana kiongozi wa muda wa chama hicho Jameson Timba na wanaharakati 78 waliokamatwa Juni 16 kwa kufanya kusanyiko la kisiasa ambalo mamlaka zilisema lilikuwa kinyume cha sheria. Polisi wa kuzuia ghasia walilinda lango la kuingilia mahakamani na kuwakamata wafuasi hao masaa machache baada ya Rais Emmerson Mnangagwa kusema wale watakaoshukiwa kuleta usumbufu watakabiliwa ipasavyo. Wanaharakati hao walinyimwa dhamana kutokana na wasiwasi kwamba wangesababisha vurugu ya umma na kuingilia ushahidi katika kesi hiyo ya serikali, alisema wakili wao Agency Gumbo alipozungumza na waandishi wa habari. Na hatimaye Niamey. Makundi ya kigaidi nchini Niger yamefanya mashambulizi mabaya zaidi dhidi ya wanajeshi kuwahi kushuhudiwa kwa muda mrefu. Ripoti zimesema wapiganaji wenye silaha nzito waliokuwa kwenye pikipiki na magari ya kivita walishambulia kambi iliyo karibu na Gotei iliyoko kama kilomita 80 kutoka mji mkuu Niamey. Miili 47 ya wanajeshi wa Niger ilipatikana baada ya mashambulizi katika eneo la mpaka la Mali na Burkina Faso yaliyoendelea Jumanne asubuhi, hii ikiwa ni kulingana na vyanzo vya jeshi vya eneo hilo walipozungumza na shirika la habari la DPA huko Niamey jana Jumatano. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.